Mngebaki, mngecheza hii mechi, mama yangu, tulikuwa tunaivuruga, tunaisambaratisha Simba Sports Club, kwa sababu kivyo vyote ile ilikuwa mkono unawahusu tena. Huyu kocha wetu alizikagi na magoli.
Mwalimu Hamdi huyo.
Hawa wameingia tu kwenye mtego wa watu. Hawa sio kipigo chao. Ndio maana ukaangalia watu wameona da, kwa nini si umemtaka mwingine kaja huyu? Sema no sweat, acha tucheze naye tu. Lakini mtego ulikuwa wa kwao wao.
Lakini dabi ipo pale pale.
Dabi ya nani? Sisi hatujui dabi, dabi tushamaliza. Sisi dabi tushamaliza, hatuna dabi tunaoijua sisi. Yanga tupeleki peleki we, dabi cheze mara tatu. Dabi ishaisha. Yanga ndio Kuala Lumpur Malaysia. Unajua Kuala Lumpur Malaysia? Yaani ngoja nikwambie, ukileta ubaya ubwela, sawa, sisi tunakujibu kisela. Sikiliza kauli hiyo. Ukileta ubaya ubwela, sisi tunakujibu kisela. Wewe umeleta ubaya ubwela, sisi tunawajibu kisela. Mechi hatuji uwanjani, alafu sisi ndio Kuala Lumpur Malaysia. Mechi imeisha. Mtajua mjui. Mechi imeisha. Mechi. Wewe umeambiwa njoo upande kitandani, umegoma kuja. Muda huo unajisikia wewe hamu ndio unanipandisha mimi. Na nikakwambia. Yaani mimi nipande kwa sababu wewe umetaka nipande? Hapana, Yanga tupo hivyo. Yanga ndio wababe kwenye nchi hii, Yanga ndio mabingwa kwenye nchi hii, Yanga ndio klabu ya kihistoria kwenye nchi hii. Huwezi kuipeleka peleka unavyotaka wewe.
Tuzungumzie kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli.
Hatari, the finest. Ndio maana unasikia mara wanamtaka mara hivi, lakini hakuna timu yoyote Tanzania inayoweza kuchukua mchezaji kutoka Young Africans kwa sasa, hakuna yoyote. Yoyote ile. Afrika hii, Tanzania hii, especially hapa Tanzania hakuna mchezaji yoyote, yani timu yoyote inaweza kuchukua mchezaji kutoka Young Africans.
Wanasema msimkimbie tena mtani.
Sisi tumemkimbia. Mwandishi unajua nitakikinga.
Msimkimbie tena, msimkimbie tena.
Wewe uje nitazirusha ngumi ujue. Mimi nimemkimbia mtani. Yeye kanikimbia mimi, dunia nzima najua kanikimbia. Sasa hivi nimesikia bwana za ndani bwana. Kumbe jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi. Jiongeze.
Mbona umevaa kofia nyekundu?
Jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi.
Mbona umevaa kofia?
Hii kofia nyekundu sio jezi nyekundu. Hii kofia mimi nivae kofia nivue bado Nsamboi. Yote kwa sababu nipo Yanga. Sijui umeelewa. Jezi nyekundu zina asili ya kukimbia mechi, ndio maana sisi hazipo kwenye logo yetu. Halali kakimbia mechi.
Tumeona Mwalimu Hamdi, kikosi ambacho alichokianza leo first 11 katika dabi ni kile kile, kama sikana mchezaji mmoja tu ambaye Djigui Diarra alitakiwa aanze, lakini leo ameanza Msheri. Zungumziaje?
Sasa unamuona Ikangalombe, maana yake unajua na kinachotokea ni nini? Kwamba sisi mipango yetu ilikuwa wao. Hawa wameingia tu kwenye 18, ila mipango yetu ni wao. Kwa ndugu yangu mwandishi nakwambia hivi, hawa kina Zuchu, haya makunguru ya Bunju, yaendelee kukimbia kimbia Mimi na yeye mechi yangu iliyobaki ni mwakani. Labda tukutane kwenye finali ya CRDB. Makunguru ya Bunju, kwani hajulikani jina lao jipya mjini? Makunguru ya Bunju yanakimbia kimbia, yeye anakimbia mechi.
Maliza na chochote Baraka.
Ah bwana, huyu ndugu yangu hana chochote zaidi ya kunikimbia mimi. Katunga sababu tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba kaikimbia Young Africans. Na hakuna, mimi simlaumu binafsi, tunawapongeza kwa sababu pasipo kukimbia zilikuwa mvua zinaonyeshea leo.
Tukushukuru sana baba.
Asante sana bwana.